Lakini pia hii itakufanya wewe uwe mtumwa. Tunaona kuna wanawake kibao wanapangiwa nyumba ikiwa wao kwa mwezi hawawezi kuingiza hata shilingi 10,000. Maana yake ni nini? Kwamba huyu akiachwa na mwanaume aliyompangia nyumba atakuwa anateseka, hataweza tena kulipa ile kodi. Otherwise aendelee kuwa mtumwa kwa mwanaume. Even if mwanaume atakufanyia vitimbwi, atakufanyia vibweka, kwa sababu anaamini hauna cha kufanya ikiwa yeye ndiyo provider wa nyumba unayoishi. Na pengine hata akakufukuza katika hiyo nyumba ukimzingua. Lakini atakushusha thamani. Mwanaume anamheshimu mkewe tu pindi akimhudumia. Mwanaume hawezi kumdharau mkewe kwa sababu anamhudumia, ila mwanaume atamdharau hawala kwa kumhudumia. Mkewe mke inaonekana kama ni wajibu kuhudumiwa, ila hawala, hatujaoana, hatuna commitment zozote, sitakiwi kwenda mbali kiasi cha kuprovide maisha yako. Kwa hiyo atakudharau, na pengine ikiwa mzigo ni mzito atakukimbia. Sio, ushanielewa eh? Wewe akatafuta sababu tu, hujapokea simu kakuacha. Unajiona mimi niko je naachwa sana, kumbe hivi vitu vidogo wanaume wanavikimbia. Tunao mifano baadhi, mwanaume anakutongoza ukimwomba tu hela vocha, message ajibu tena. Huu ni mfano mdogo tu. Hajibu tena message, apokei simu zako. Kisa umemwomba 20,000 tu 50,000. Sasa huo ni mfano mdogo tu wa kutazamia kwamba wapo wanaume ambao kweli wana lengo na kuwa na wewe, lakini hivi vitu kuvigeuza kuwa ni majukumu yao vinawatisha, kwa sababu hata maisha yao wao pia wanajitafuta na wamekutafuta wewe katika namna ya kuangalia tunawezaje kutazama mambo ya kimisingi ya pamoja kuweza kuangalia tunafanikiwa kwa namna gani, lakini sio kugeuza hivi vitu kuwa madeni kwake. Twende kwenye jambo la tatu ambalo kiukweli ni kubwa zaidi, kuhudumia familia yako. Kuna ndoa za kirejareja hapa, kisa mwanaume anahudumia familia, na hii imekuwa hata wazazi wanakubaliana nayo kwa sababu wanapata huduma kutoka kwa mwanaume. Hii umeidhalilisha familia, my friends, umeidhalilisha familia. Maanake familia inamtegemea mwanamke ambaye hana uwezo wa kuisaidia familia yake, na badala yake anatumia mwili wake kuwasaidia familia. Na hii inaleta picha gani kwa wanaume wenye maana zaidi? Kwamba kabla sijaja mimi na kama familia inamtegemea huyu, maana yake nani alikuwa anaihudumia hii familia before mimi? Si unanielewa hapo? Kwa hiyo usikubali kumgeuzia mwanaume ambaye hata hajakuoa kumpa majukumu ya kulea familia